Wanawake nchini wametakiwa kutumia fursa zilizopo katika kuleta maendeleo katika nyanja mbalimbali ili kuhakikisha wanatimiza ndoto zao za kuwa na mafanikio makubwa hapa nchini. Sheila Mkumba anakuja na taarifa kamili.
Hayo yamesemwa na Rais wa taasisi inayotoa tunzo za wanawake wenye mafanikio nchini, Tanzania Women Activities Awards, Irene Kiwia, wakati wa utolewaji wa tunzo hizo za wanawake wenye mafanikio nchini. Kiwia ameeleza sababu zilizopelekea kuanza kwa zoezi la utolewaji wa tunzo hizo kwa wanawake, huku akiwataka vijana kuwa na mwamko vilevile.
Na tulianzisha tuzo hizi kwa ajili ya kutengeneza vinara ambao watatoa motisha kwa wanawake na wasichana wadogo popote pale walipo Tanzania. Mimi kama kijana na kiongozi, wito wangu kwa vijana wenzangu ni kwamba kwanza lazima wawe na ndoto, na ukishakuwa na ndoto lazima uwe na uthubutu, uthubutu wa kuifuatilia ile ndoto. Na baada ya kufuatilia ile ndoto na kuwa na uthubutu, lazima ujiamini, kwa sababu bila kujiamini hutaweza kufanikiwa sana.
Naye mkurugenzi wa St. Carian Center, Dr. Dariena Marker, ambaye alipata tunzo ya mwanamke mwenye mafanikio mwaka 2014, amewataka wanawake kutambua kuwa wanatakiwa kupambana kwani mafanikio hayaji kwa urahisi.
What do you dream about? What do you think about? What makes you relax? What makes you feel good? Those are the things that you should be doing. You should be following your passion. You should be doing the things that bring joy to your life.
Inspekta Priska Komba ambaye ni kamanda msaidizi wa wilaya ya Kinondoni ni miongoni mwa wanawake ambao wamepata tunzo hizo, ikiwemo tunzo ya utumishi wa umma na tunzo ya mwanamke wa mwaka, na hapa alikuwa na haya ya kusema.
Tunafanya kazi ya kinifu. Hivyo basi tunapoomba mahitaji yetu kupitia sherehe kama hizi, basi yatekelezwe moja kwa moja. Kama vile nyumba za amani za watoto ni ndogo sana, zinahitajiwa ziongezewe, na hata wale watoto walioko magerezani waliofungwa na mama zao, tutafute njia yoyote ile ili watoto wale wao wanakaa sehemu ambayo itakuwa inaendana sawasawa na yeye. Sio mama amefungwa yuko jela, basi na mtoto yule atakuwa naye anahusika na kufungwa kwake, kitu ambacho tutakuwa hatujamtendea haki mtoto.
Utolewaji wa tunzo za wanawake wenye mafanikio nchini hufanyika kila mwaka, ambapo tunzo hutolewa katika vipengele 14 ikiwemo kipengele cha utumishi wa umma na elimu, ambapo kauli ya mwaka huu ni ongoza njia, fanya yafanyike. Sheila Mkumba, AZAM TV, Dar es Salaam.